Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kuamkua kwa maamkizi yaliyo mema, maamkizi yaliyotumika na manabii na maswahaba, maamkizi yatakayotumika siku ya Kiyama. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, moyo safi zaidi katika kipindi maalum nikiwa na mgeni mwenyeji nitakuja kukutambulisha, lakini kwanza niite Mohamed Atibu Abdallah, ndio langu jina. Ukiona ndefu sana penda kuniita presenter 001, nitakuitikia bila kinyongo. Niko naye Sheikh Muhammad Bahero, nimemwita mgeni mwenyeji kwani yeye ndio mwenyeji wetu katika siku ya leo katika kipindi maalum tutakapozungumzia masuala mbalimbali yakiwemo swala zima la tunu ya kheri, na pia atakuwa mgeni wetu kwani ana jambo lake, jambo kubwa, lakini mie sitaki nikudadavulie zaidi. Wacha tumpe fursa dakika mbili. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh,
Shukran sana.
wajisikiaje hali?
Alhamdulillah.
Karibu katika kipindi chetu maalum, katika kipindi kitakachompa fursa mtazamaji na msikilizaji popote ulimwenguni kujua mengi zaidi kuhusiana na tamasha la Tunu ya Kheri. Lakini kwa kukuibia siri tu, Sheikh Muhammad Bahero ni mmoja kati ya wahadhiri wa kutoka katika kaunti ya Mombasa, lakini kwa sasa wenyewe kwa lugha ya Kimombo anakuambia yuko based in Nairobi, anafanyia shughuli zake katika kaunti 047. Pia ndiye muasis na mwenyekiti ama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Together We Can, taasisi iliyovumbuliwa miaka miwili nyuma na katika mwaka uliomalizika tu hivi juzi, mwaka 2023 mwezi wa Disemba tarehe 25, taasisi ya Together We Can ilizinduliwa rasmi pale katika holi ya Emirates. Leo ndio limetuleta hapa kuja kuzungumzia mafanikio, changamoto na lipi ambalo Sheikh analo kuhusiana na Tunu ya Kheri. Sheikh, karibu sana katika kipindi chetu. Kwa faida ya wasikilizaji, kwa dakika moja tu Sheikh, ujitambulishe na utuelezee kwa nini Tunu ya Kheri.
Mashallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwanza nashukuru sana kuweza kupata fursa hii adhim kukutana na ndugu yangu kakangu ambao kwamba amesema ukiona jina lake ni refu sana unaweza muita presenter 001.
Naam.
Alhamdulillah, mimi nashukuru sana tumeweza kuzindua ama kufanya uzinduzi wa taasisi yetu ya Together We Can, kwa lugha ya Kiswahili pamoja tunaweza.
Naam.
Na alhamdulillah limetimia hili lengo na hii ndoto niliyokuwa nayo siku nyingi, tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2023.
Naam.
Na tulipendelea kuita Tunu ya Kheri kwa sababu walillahi alhamdu, kutokea korona ianze tulikuwa na tunu hii. Yani tulikuwa na hamu ya kufikiria ni namna gani tutafikisha kheri katika jamii. Hata kama hatuna uwezo wa kufanya kheri, lakini tunamshukuru Mungu kutujalia kuwa ni daraja ya kuwafanya watu waweze kufikia kheri. Ndio maana tukasema hili tamasha tunaliita Tunu ya Kheri ili watu wapate kuona ni hamu kiasi gani ambayo kwamba tuko nayo ili kufikisha na kuikimbilia kheri.
Naam.
Hatutarajii malipo yoyote kwa watu, tunatarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, lakini hao watu ndio wakishirikiana na sisi watakuwa ni sababu ya sisi kufikia ndoto zetu na kuweza kufanikiwa kwa mengi.
Naam.
Na hayo yamedhihirika na yamebainika tu kwa tamasha letu la Tunu ya Kheri pale watu walipokithiri na mambo yalizidi kunawiri.
Pengine Sheikh, kwa faida tu ya yule ambaye hakufanikiwa kufika katika holi ile ama katika ukumbi ule wa Emirates, mambo yalikuwa bambam zaidi, mashekhe mbalimbali wakiwemo mgeni rasmi Sheikh Suleiman Salim kutoka katika visiwa vya mafuta ya karafuu. Pengine Sheikh, kwa ufupi tuelezee overview ya tamasha la Tunu ya Kheri kwa yule ambaye hakufanikiwa kufika, alikosa yapi, yapi ambayo pengine yalikuwa ya manufaa na makubwa zaidi katika siku ile?
Walillahi alhamdu. Kitu ya kwanza mimi namshukuru Allah kunijalia ndo mara ya kwanza kufanya kitu inayoitwa tamasha.
Naam.
Na nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa sababu mara nyingi chochote unachoanza mwanzo huwa ni wepesi kuteleza na kuanguka. Ni kama mtoto aweze inuka tu akatembea bila kuanguka. Na mimi nilihofia nikasema maadamu ndo tamasha langu la mwanzo, basi huenda nikapata mapungufu mengi na madosari mengi.
Lakini subhana malik al-Quddus, kumbe vile mimi nimetarajia ni kinyume na vile watu walivyochukulia.
Naam.
Na nilihisi labda mimi ndo nina hamu na kheri na watu, kumbe watu wana hamu na kheri na mimi.
Mashallah, mashallah.
Yani mimi nataka niende mbio ili jambo langu liwe na natija na manufaa katika jamii, lakini kumbe watu wanaenda mbio ili na mimi nipate manufaa kupitia wao. Kwa sababu niliweka nidhamu na mpangilio kwamba tunakusudia watu 500 peke yake waweze kuhudhuria.
Mashallah.
Pamoja na kuwa katika fikra yangu na akili yangu niliona watu 500 ni wengi sana, hawezi kutimia. Ndio maana ikabidi tutumie akili nyongeza ya kuweka zawadi kwa watu 100 kwa kuhofia kwamba watu huenda wasifikie idadi tunaokusudia. Lakini walillahi alhamdu wal minna, watu walikuja zaidi ya 700 na tunashukuru Mungu, watu wamepata mambo yafuatayo: wamepata kuburudika, wamepata kuaidhika, wamepata kuathirika.
Mashallah. Mashallah.
Yani kwa upande wa mawaidha wamepata, kwa upande wa kuburudika wameburudika, kwa upande wa kuathirika wameathirika, si kwa maneno tu, bali pia kwa vitendo ambavyo kwamba tulividhihirisha kwa watu. Si kwa kuwa lengo letu tunataka riaa, bali lengo letu tunataka kufahamisha mtu kwamba action is better than word, na lisanul hal afsah min lisanil maqal.
Naam.
Kuna wengi ambao kwamba wamehudhuria pale wali imagine na kufikiria laiti ingekuwa wazazi wao wako hai na wao wakawaonyesha mapenzi tulioonyesha kwa mzazi wetu. Na kuna wengine walitamani yani kuwa karibu na wazazi. Yani mafunzo yalitoka mengi kwa wale ambao kwamba walikuwa na akili ya kuweza kuzingatia na kufikiria.
Naam.
Na mimi nitatoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao kwamba wamehudhuria, kwa kuwa wao ndo Allah amewajalia kuwa ni sababu ya lile tamasha langu, pamoja na mapungufu mengi tunajua lazima yakosekani, lakini wengi walikuwa na macho mawili ya kuona tu mazuri yaliyofanyika katika tamasha.
Pengine Sheikh, kwa haraka haraka tu, kwa yule ambaye pengine hakufika, anaweza kulifuatilia wapi tamasha hili, aangalie mwanzo mpaka mwisho, pengine asikose?
Walillahi alhamdu wal minna, iweza ingia katika channel yangu Sheikh Muhammad Bahero YouTube na ataona live kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ingawaje mwanzo mwanzo kidogo mitambo ilitusumbua, lakini asivunjike moyo akaacha kuangalia, aendelee, mitambo itarudi sawa na ataona kila kitu kinaga ubaga sawa sawa, na yeye pia atahisi kana kwamba amekuwa pale live tamasha likiendelea.
Naam. Tuliona kwa tuliokuwa pale mgeni rasmi Sheikh Suleiman Salim kutoka katika visiwa vya Zanzibar, Profesa Mujahid pamoja na mashekh mbalimbali. Kwa nini Profesa Mujahid katika tamasha la Tunu ya Kheri? Kwa nini Sheikh Suleiman Salim kutoka katika visiwa vya Zanzibar, Sheikh?
Walillahi alhamdu wal minna. Kwanza tulimfanya Sheikh Suleiman Salim kuwa ndo mgeni rasmi katika tamasha hili kwa sababu tulikuwa tunazindua taasisi yaitwa Together We Can, na mara nyingi taasisi hii inahusiana na mambo ya charity, kusaidia wanyonge, mayatima, wajane, wagonjwa na hata walemavu.
Naam.
Na hili jambo tumeona kwamba Sheikh Suleiman Salim ametutangulia kwa siku nyingi sana na ameweza kufanikisha mambo mengi ambayo kwamba yameweza kuniathiri mimi zaidi pindi ninapotizama video zake.
Mashallah.
Ndio tukaonelea mtu mnasibu ambao kwamba tutakuwa tumemweka mahali anapofaa kwa hili jambo kwa mgeni rasmi ni yeye Sheikh Suleiman Salim. Ama kwa upande wa Profesa Mujahid tumependelea awe kwa sababu tulijua 100% watakaohudhuria katika tamasha yetu ni youth, na yeye ni mtu ambao kwamba ana experience na ni mjuzi zaidi wa kuongea na youth na kuweza kuwafahamisha zaidi.
Profesa Mujahid. Naam.
Na bila shaka utaona katika tamasha ilikuwa kidogo watu wamechoka nini, lakini alipoingia Profesa Mujahid kila mmoja alichangamka na kila aliyelala alizinduka na masikio yalifunguliwa zaidi.
Je, lilifikia malengo baada ya hayo yote? Kama taasisi ya Together We Can, umetuelezea majukumu na kazi zinazofanya. Je, siku ya tamasha, je, tamasha la Tunu ya Kheri lilifikia malengo yako?
Walillahi alhamdu wal minna, mimi nasema 99.9% tuliweza kufikia malengo. Ikiwa malengo ni watu wajue taasisi yetu, taasisi ishajulikana. Ikiwa malengo ni watu waweze kufaidika kwa elimu na mawaidha ambayo kwamba imetolewa, kweli walifaidika na walipata elimu.
Naam.
Lakini tu mimi nitakachosema ni kuwa mara nyingi huwa unaweza ongea, unaweza fanya mtu akaathirika, lakini ni mara chache aliyeathirika kubadilika.
Sasa tunamwomba Allah tabaraka wa taala, wale wengi ambao kwamba wameweza kuathirika na mawaidha na yale yote yaliyofanyika, iwe Allah atawatilia taufiki pia waweze kubadilika kimatendo.
Naam. Amin. Amin.
Maanake mara nyingi watu wanabakia wakisema mawaidha alikuwa mzuri, lakini yale mabaya yaliyokuwa nayo hawachi na yale mazuri ambayo kwamba yuko nayo hawazidishi. Lakini tunatarajia biidhnillah Allah atuongoze sisi kwa mengi mapungufu na makosa tuliokuwa nao, na ndugu zetu Allah pia waongoze na awasamehe na tumiminie rehma zake sote.
Naam, tumesikia mengi kutoka kwa muasisi ama mwenyekiti ama mkurugenzi ukitaka kumuita Sheikh Muhammad Bahero, Sheikh wa kimataifa, Sheikh ambaye amekuwa na ufasaha zaidi katika hutuba zake za Ijumaa, akipendwa na wengi zaidi kwa nasaha anazozipeana akiwa pale juu ya mimbar. Lakini Sheikh, ni kurudisha nyuma tu kidogo, wenyewe wanasema hakuna masika yasokosa mbu na hakuna linalofanikiwa lilokosa changamoto. Pengine changamoto ulizozipitia katika kuandaa tamasha la Tunu ya Kheri ni zipi?
Walillahi alhamdu wal minna. Yoyote anayefanikiwa huwa anapewa heshima katika jamii.
Naam.
Hii kupe funzo kwamba kufanikiwa si wepesi. Ingekuwa kufanikiwa ni wepesi, basi mafanikio hayangekuwa na thamani kwa mtizamo wa mtu yoyote. Ndo alhamdulillah, tamasha la Tunu ya Kheri, kwanza napenda ujue tumeliandaa kwa muda wa miezi 5 kabla.
Mashallah.
Si kitu ambacho kwamba ilifikiriwa kwa miezi miwili ama mwezi mmoja tukaweza kulifanikisha. Na hiyo miezi 5 pia tulihisi kwamba tumechelewa. Lakini nashukuru Mungu wale ambao kwamba wameweza kuwa karibu yangu. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba mimi nasema wao ndo waanzilishi na wao ndo nguzo madhubuti waliopelekea leo Together We Can ikatambulika kama taasisi au kama organization. Nitakuwa
Kosa shukrani kutowataja.
nimekosa shukurani ikiwa sitawataja.
Naam.
Kwanza mzee wangu ambao kwamba mara nyingi namuita Ammi Nurain, katika watu ambao kwamba wameweza kusupport taasisi hii zaidi ya milioni 2 labda. Maanake tusema taasisi hii kutokea ianze mpaka sasa imetumia zaidi ya milioni 8, lakini milioni 2 labda zote zimetoka kwa huyu mtu mmoja ambao kwamba ametusupport.
Mashallah. Mashallah.
Kuna wengine, lakini wengi waliotusupport ni wamama. Kwa upande wa wanaume ni wachache tu, lakini kwa upande wa mama walillahi alhamdu, kuna mama anaitwa Ummu Luqman, kuna mama anaitwa Ummu Majid, kuna mama anaitwa Ummu Iman, kuna mama anaitwa Farhia, kuna Shukri, wengi yani wote hawa si wajui kichwa wala mguu na sijawahi onana na wao, lakini maadamu alhamdulillah wameona tunafanya jambo la kheri na wakatutakasia nia zao kutuwekea dhana nzuri, wakaamua sisi, wakaona sisi tustahiki kusapotiwa.
Naam.
Kwa hiyo mimi nasema ya kuwa walillahi alhamdu wal minna, kuandaa tamasha hili sijapata changamoto kama baada ya kumalizika tamasha hili, kwa sababu nasema kuna yule mtu ambaye kwamba ataona wafanikiwa, hiyo itakuwa ni sababu ya yeye kukupenda, na kuna yule ambaye kwamba ataona wafanikiwa, hiyo itakuwa ni sababu ya yeye kukuchukia.
Naam. Kweli kabisa.
Lakini walillahi alhamdu wal minna, tunaombea Mungu wale wanaotuchukia, Allah tabaraka wa taala wabadilishe nyoyo zao, watupende na chuki zao kwetu. Hiyo ni sababu ya sisi kuelimika na kubadilisha mengi mabaya tunayoyafanya na wakwaza. Na wale ambao kwamba wanatupenda wazidi kutupenda kwa ajili ya Allah, ili mapenzi yao kwetu yaendelee kudumu na wala asiishe fi dunya wal akhirah, na yawe na manufaa kwetu fi dunya wal akhirah.
Naam, tumeshaona na tumesikia mengi kuhusiana na tamasha. Naamini kameraman wangu ambao wako nyuma ya kamera kwa ajili ya kipindi hichi watakuwekea, wenyewe wanasema ni zile cutaways za kipindi ama cutaways za ile tamasha vile lilivyokuwa, zile furaha, ile bashasha zilizokuwa zikionekana kwa wote ambao wamefika katika kwa ile siku. Lakini kubwa zaidi Sheikh, kabla kuanza hili kipindi umeniambia kabla kuanza hiki kipindi tutarajie yapi? Kuna maneno ulikuwa umeniambia kuwa Muhammad Atibu Abdallah, baada ya Tunu ya Kheri kuna makubwa taasisi ya Together We Can imeandaa. Tutarajie yapi baada ya Tunu ya Kheri, Sheikh?
Walillahi alhamdu wal minna, kwa mapokezi mazuri tuliyaona katika Tunu ya Kheri imezidi kutupatia moyo na uchangamfu wa kufikiria mengi makubwa na mazuri katika jamii.
Naam.
Na alhamdulillah tumeona wengi waliohudhuria katika tamasha lile na kulipatia nguvu zaidi ni akina mama na wanawake. Ndio kwa maana hiyo
Pengine nikukate Sheikh, walotarajiwa ama walohudhuria wingi ni kina mama na wanawake. Tunu ya Kheri ina mpango maalum kwa ajili ya kina mama?
katika malengo yao?
Wallahi, walillahi alhamdu, kwa sababu wao ndo wengi wamehudhuria na wao ndo wamefanikisha jambo letu. Ndio maana tumewekea zawadi nzito na jambo kubwa ambalo kwamba hatuna shaka wao watalifanikisha hili jambo, na hili jambo litakuwa na manufaa makubwa zaidi kwao. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waweze kusubiria kulitegea sikio jambo hili ni lipi, na bila shaka watalifurahia inshallah.
Unahitaji pengine kutudokeza pengine kwa kamera yako Sheikh kwa dakika tu, ama tutarajie katika waendelee kufuatilia katika mitandao yetu?
Biidhnillah, mimi nitaomba wafuatilie kipindi kijacho, tutaeleza kinagaubaga kile tulioandalia na zile surprise ama zile yale mambo mazuri ambayo kwamba tumeyapanga katika jambo tunalokusudia kina mama na dada zetu waweze kuhusika pakubwa kwa jambo hilo.
Wenyewe wanasema mwaka 2024 umeanza vyema zaidi, umeanza na furaha, kwani unapomuona Sheikh Muhammad Bahero anafurahika na tabasamu, haswa kwa ajili ya kina mama waliojitokeza kwa wingi zaidi, kwani anasema ana big surprise, ana jambo kubwa zaidi amewaandalia. Sheikh, kutokamana na muda haunasi hapa, mwelekezi wangu Omar ananiambia dakika zetu zimekamilika, pengine kutuaga tu Sheikh, kutumia kamera hii hapa, una lipi la kuwaeleza, una lipi la kuwashukuru na lipi watarajie katika mitandao yako ya kijamii Sheikh?
Wallahi, kitu muhimu ambacho kwamba nitawaeleza ni kuwa maisha haya tunaishi tukiendelea kubadilika. Kila siku zinaposonga lazima ubadilike na lazima utoke ulipokuwa usongee zaidi. Nikisema kubadilika ni kutoka kwa hali mbaya kwenda kwa hali nzuri, na nikisema kubadilika ni kutoka kwa kile kizuri unachokifanya ufanye ukiboreshe zaidi. Sasa kwa maana hiyo, walillahi alhamdu wal minna, Allah tabaraka wa taala anampenda mja ambao kwamba yafanya jambo hata kama ni dogo, lakini yadumu nalo. Na sisi bila shaka, ili itimie furaha yetu, basi tuwe ni chanzo ya wengine kufurahika. Pale utakapokuwa wewe ni sababu ya mwingine kusaidika, Allah atakusaidia. Pale utakuwa ni sababu ya mwingine kupata huruma yako, Allah atakuhurumia.
Mashallah.
Pale utakuwa ni sababu ya mwingine yeye kupata wepesi kupitia wewe, Allah atakufanyia wepesi wewe pia. Kwa hiyo vile unavyotaka Allah akufanyie, kuwa ni chanzo ya wewe kuwafanyia waja wa Allah, ndiposa Allah na wewe atakufanyia mengi zaidi, kwa sababu yeye ni mwingi wa kushukuru na ni mkarimu zaidi yako.
Tunaambiwa ukihitaji kufanyiwa mazuri basi wafanyie watu mazuri, kuwa chanzo cha kumpa mwenzako furaha. Mwenyezi Mungu ataidumisha furaha. Mie nafurahi zaidi wewe unanitazama pale nyumbani kupitia channel ya Muhammad Bahero katika YouTube. Unapofurahika, unapowaidhika na unapoburudika kutokamana na vipindi mbalimbali ambavyo tumekuandalia, naamini naye Mwenyezi Mungu nami atanifurahisha kama nilivyokufurahisha wewe kupitia kipindi hiki maalum kwa ajili ya kulizungumzia tamasha kubwa, tamasha lilofanikiwa kwa asilimia 99.9, tamasha lililosimamisha mji wa Mombasa, tamasha lililomleta mgeni rasmi kutoka katika visiwa vya mafuta ya karafuu, namzungumzia Sheikh Suleiman Salim kutoka visiwani hadi kisiwa katika kaunti ya Mombasa. Niite Mohamed Atibu Abdallah ndio langu jina, ukiona refu sana niite presenter 001. Fiamanillahi. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambapo Sheikh Muhammad Bahero tutakuwa naye tena mgeni mwenyeji kwa ajili ya jambo kubwa zaidi ambalo huenda katika kipindi hicho atatudadavulia na atatufanunulia zaidi, kutuonyesha na kutuambia ni kipi ama ni lipi kama taasisi ya Together We Can imetuandalia.